La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni ndugu zangu katika kipindi chetu cha Katekesi na Sala, mafundisho ya imani, na kauli mbiu tuwashe moto wa mapendo ya Mtakatifu Magdalena wa Canossa, mwanzilishi wa shirika la mapadre, watawa, walei na wasekulari wa mishonari wa Canossa. Juma hili mada zetu zilikuwa amri ya kwanza, usiabudu miungu wengine, swala la kuabudu sanamu na nini maana ya kuabudu sanamu. Tumeongea pia juu ya dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu na kwa nini haziwezi kusamehewa. Tuliona pia kwa nini Wakristo tunasali Jumapili badala ya Jumamosi. Tumeongea pia juu ya amri ya 5, amri ya 6 na amri ya 9. Na leo tutamalizia na amri ya 7. Kisha tutaona vishawishi na namna ya kuviepuka. Usiseme uongo. Amri hii hutuzuia kushuhudia uongo, kuchongea, kuvunja kiapo, kusingizia, kuwadhania wengine, kutoa siri, kutoa hukumu zisizo za kweli na zisizo za haki, kuharibu sifa au jina la mtu, pamoja na kuharibu sifa za wengine. Hutuhimiza kuongea kwa fadhila na wema juu ya wenzetu na kuepuka tafsiri mbaya juu ya ukweli, matendo, maisha au tabia za wengine. Na sisi wenyewe kutafuta na kuishi katika maisha ya uaminifu na kweli, pamoja na kuishuhudia imani katika Kristo kwa maneno na matendo yetu. Huwataka viongozi kutetea na kulinda haki, uhuru wa watu wote katika hali zote, maadili ya jamii na umma, kulinda maendeleo, kudhibiti na kuadhibu ukiukaji wa hadhi za binadamu na kujali haja na mahitaji ya watu wote. Kufanya hivi ni ishara ya upendo kwa Mungu kwa kuwapenda jirani zetu. Pia ni ishara ya kuishi katika imani, katika kweli kamili. Mimi na wewe tunaishi vipi amri hii? Tukisoma Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea, inasema Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku, na mwishowe akaona njaa. Basi mshawishi akamjia akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Yesu akajibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno asemalo Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya mnara wa hekalu, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa, Mungu ataamuru malaika wake kwa ajili yako, watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa kwenye jiwe.
Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka juu ya mlima mrefu, akamwonyesha falme zote za ulimwengu na fahari zake. Akamwambia, hivi vyote nitakupa kama ukipiga magoti na kunisujudia. Hapo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani. Imeandikwa, umwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake. Basi Ibilisi akamwacha, malaika wakaja wakamhudumia. Bwana Yesu alikuwa Mungu na mtu pia. Alikubali kujaribiwa ili atuonyeshe njia, tujue la kufanya tunapokuwa majaribuni na tunapotaka kujaribiwa. Yatupasa kusali na kufunga. Shetani hutujaribu kwa kupitia yale tunayohitaji na kufahamu. Alijua Yesu anaelewa vyema neno la Mungu. Akalitumia hilo kupingana na ukweli linaloumaanisha. Hutumia neno la Mungu anapotaka pia kutujaribu. Atalibadilisha, atachanganya ukweli na uongo, kisha atatoa ahadi za uongo, kama anavyofanya kwa Yesu katika neno hili. Alijua Yesu ana njaa, akatumia chakula. Alijua ni mfalme wa mbingu na nchi. Yeye akaahidi kumpa falme zote za ulimwengu, akimwondolea za mbinguni. Alijua kwamba malaika watakuja kumhudumia, akamwambia watakuja kukuchukua mikononi mwao. Tusisahau Shetani mwanzoni alikuwa kwa Mungu. Hivyo aliondoka mbinguni akiwa na sehemu fulani ya ufahamu wa kimungu. Hutumia ufahamu huu kubomoa ufalme wa Mungu ndani yetu badala ya kuujenga. Hubadili uelewa na ufahamu wetu. Hutuchanganya na kutupotosha kwa ahadi zake za uongo. Udhaifu wake mkubwa wa kutambua hila zake ni kwamba daima atatuonyesha uzuri wa ahadi zake, lakini kamwe hatatuonyesha ubaya wa asemayo au kuahidi. Kumbe sisi tutumie akili yetu wenyewe ya uwezo wa kuchanganua ubaya na madhara yake, bila kusahau kwamba lengo na nia yake kuu ni kutuangamiza, wakati lengo na nia ya Mungu ni kutuokoa. Na Ibilisi hataki hilo. Ndugu zangu, tuwe makini naye. Kama Shetani alimshawishi Yesu, kwani kishawishi ni nini? Ni maelekeo au majaribu ya ndani yanayomsukuma mtu kutenda dhambi au uovu. Tunapoyakubali, tumetenda dhambi. Tukiyakataa, tunatenda vema. Kishawishi chaweza kuwa kuiba, kiu ya pombe, kiu ya kujamiana na kadhalika. Vishawishi vyenyewe si dhambi, ila kuvifuata na kutenda kadiri ya msukumo wake ndo tunatenda dhambi. Kuna mbinu za kutusaidia kushinda vishawishi.
Kwanza ni kusali daima, yaani wakati wote. Kufunga na kujinyima hamu na vionjo vyetu. Kusoma, kusikiliza na kutafakari neno la Mungu ili tulielewe. Kufanya toba, kufanya kazi kwa bidii. Kukwepa mazingira mabaya, mfano kutembea usiku, kwenda baa, vilabu, kwenye nyumba za wageni, kuzurura zurura mitaani, kukaa vijiweni. Kukwepa kuangalia picha mbaya za ex. Kuacha kusoma vitabu, magazeti au barua chafu. Kuepuka marafiki wenye nia au malengo mabaya. Tukifuata haya, kukiuka au kuvunja amri za Mungu itakuwa vigumu sana kwetu. Tuwe wote vipindi vijavyo mbeleni, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Dunia, wewe dunia, dunia, wewe dunia, dunia nakupenda, dunia, lakini kumbe una mwisho. Dunia, dunia, dunia nakupenda, dunia, lakini kumbe una mwisho. Dunia, dunia, napita, kila tulicho nacho hakika tutaacha, bali kwa Mungu Baba hakuna kifo tena, na tena kwake Mungu hakuna shida tena. Ae, tujitambue,